Tuelekee katika eneo la Nyanza. Hali ya taharuki ilishuhudiwa katika hafla ya mazishi ya babake mbunge wa Seme Daktari James Nyikal na kumlazimu gavana wa Siaya James Orengo kuondoka ghafla akihofia maisha yake. Orengo aliondoka baada ya kundi la vijana kuzua vurugu kwa kuimba kauli za two term na
Ilikuwa ni siku ya maombolezo iliyotarajiwa kuwa na heshima na utulivu, lakini ibada ya mazishi ya babake mbunge wa Seme Eliud Nyikal iligeuka ghafla na kuwa uwanja wa mvutano wa kisiasa. Sintofahamu hiyo ilianza muda mfupi baada ya gavana wa Siaya James Orengo kuwasili mazishini. Mvutano ulianza baada ya kundi la vijana kuanza kuimba nyimbo za two term ukimsogelea Orengo, hali iliyomlazimu gavana Orengo kuondoka eneo hilo huku ulinzi wake ukiimarishwa. Awali, askofu wa kanisa la Kianglikana Charles Oginjo alikuwa amewakemea viongozi kwa kile alichokitaja kuwa kutumia madhabahu ya kanisa kuendeleza siasa na kuwapotosha Wakenya.
Let us not be used like robots, where somebody thinks that as a community you can direct us this side, this side, this side for your whim. No, please.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo walilaani vurugu hizo, wakisema ibada za mazishi hazipaswi kugeuzwa majukwaa ya makabiliano ya kisiasa.
We are here today to say goodbye to the father of our friend. Let us show for ourselves. Let us take it to a prayer to let's make sure that Jaduong goes to eternity.
And I want us also to believe that when somebody has a dissenting voice, it doesn't mean that he's supporting somebody like the one you keep on referring to.
Hata hivyo, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga alisisitiza kuwa eneo la Nyanza litaendelea kuunga mkono ushirikiano na Rais William Ruto, akisema mpango huo ni muhimu katika kuhakikisha eneo hilo linapata mgao mkubwa wa miradi ya maendeleo.
We are in the broad-based government, we are very clear. And moving forward, ODM party will either be the government or will be part of the coalition that forms the next government.
Aidha, mwakilishi wa wanawake wa Kisumu Ruth Odinga alitoa wito kwa makundi ya ODM, Linda Mwananchi na Linda Ground kuungana, akisema chama hicho kinahitaji kuzungumza kwa sauti moja.
Come out, sit together with this clergy, and let us see how we can bring back this party. We can go nowhere with these two factions. That is the truth of the matter.
Violet.
Tutulie sasa, tutulie. Tutulie sasa. Vijana tutulie please, vijana. Vijana tutulie please. Tunaomba utulivu vijana. Vijana tunaomba utulivu. Vijana tunaomba utulivu. Haya, haya.
Homa Bay MP Women Rep Bensouda Joyce Osogo. MP for Nandi Cynthia Muge. Cynthia, where are you? Thank you so much. MP for Kabondo Kasipul, Dr. Eve Obara. Haya, warwakuru Orengo. Haya, haya, karibu sana Senator Orengo. Haya, koro wa climax. Ji adi morwako Orengo? Thank you very much.
Wacha tuendelee sasa. Wacha tuendelee sasa. Karibu sana Honorable Orengo, Governor wa Siaya. Haya, tuendelee ama tuendelee? Bas, asante sana. MP, I have said MP for Obara when they were coming. MP Obara, you have saluted. Thank you very much. MP for Kisumu East, Sakir. Sakir Onyango Wuon Mogo. Thank you so much. MP, tutulie kidogo ndio usikie tafadhali. Tulia, tulia kidogo tu. Haya, mbunge wa Kisumu, Women Rep, Rosa Buyu.
When Siaya Governor James Orengo arrived at the burial ceremony in Seme, Kisumu County, the environment was tense. As speeches went on, the center could not hold any more. A section of mourners demanded that the Siaya governor leaves the burial ceremony. Youth descended on the front row that was occupied by MPs, governors, senators, as well as other senior government officials. The Siaya governor, who is a lead figure in the Linda Mwananchi faction, was forced to leave the venue. And after the clergy intervened, normalcy resumed. The Siaya governor, who had last week in Kisumu declared himself as the ODM acting party leader, later condemned the incident.
Let us show for ourselves. Let us take it to a prayer to let's make sure that Jaduong goes to eternity.
Do we have to have a large group of people? The large is okay, but they must be large that are peaceful. If they're large and they're following us, we must be able to say no, and they stop. They stop.
After Orengo's departure, speeches continued, with ODM chairperson Gladys Wanga insisting that the ODM party is firmly in the broad-based government and accusing the Linda Mwananchi team of splitting the Orange Party against the wishes of the late party leader Raila Odinga.
We know where we are, we know where we have come from, and we know where we are going. And we are not going to be confused along the way. We are in the broad-based government, we are very clear. And moving forward, ODM party.
Stop.
Ema wachone ni mondo wach.
Jotelo mobiro gi jogu lweny gi ema okelogi odhi ochung gi uketho liel. Jotelo uchung ukaw jogu udhigo. No, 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 no. Uketho liel ubiro tuwegi e dhoot ka gidhawo gi ji.
Order, order, please, order. Order. This does not show any kind of respect at all, at all to Mjumbe's family. I think you are getting it wrong. We are getting it wrong. We are getting it all wrong, please. This does not depict any kind of respect.
Mheshimiwa wa
Hello? Hello? Jodalawa, jo youth. Yudhewa wakwani weuru kelo wich kuot e liel maduong' kama. Wakwau. Gino bed stop. Stop.
Ema wachone ni mondo wach.
Jotelo mobiro gi jogu lweny gi ema okelogi odhi ochung gi uketho liel.
Jotelo.
Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe. They will not believe.